Kuna mtu ambaye aliyeishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu hakuwahi kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa akiishi katika nchi ya Yaman, lakini Jibril alaihi salam alishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweleza juu ya huyu mtu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitabiria kwamba atafika Madina, lakini siku atakapokuwa amefika Madina atafika baada mtume kuaga. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, huyu mtu ni mtu mwema na dua zake zinakubalika. Mkipata fursa nyinyi masahaba zangu, mkikutana naye basi mwambieni awaombee dua, kwani dua zake Mwenyezi Mungu harudishi. Allahu akbar. Siri yake ni nini? Umar radhiallahu anhu akawa yana hamu ya kumwona huyu mtu, ikawa kila inapoingia kundi kutoka Yaman wameikusudia haji, na watu wakienda haji wengi hukusudia ziara msikiti wa Mtume Madina, na namwomba Allah tujalie tuweze kwenda hija sote. Kila ikija kundi akisikia kuna kundi imeingia, uliza wametoka wapi, wametoka wapi. Siku moja akaambia kundi hili wametoka Yaman. Akaulizia juu ya huyu mtu, kwa sababu jina lake Ar-Rasul aliwaambia yuaitwa Uwais al-Qarni. Nyinyi mmetoka Yemen, sio? Baina yenu kuna mtu aitwa Uwais ibn Amir? Asema la, hayuko na sisi. Mpaka ikafika siku akasikia kuna kundi imetoka Yaman wamekuja Madina, akauliza afikum Uwais ibn Amir? Akaambia naam, kunaye kijana mmoja aitwa Uwais ibn Amir. Akamuuliza anta Uwais ibn Amir? Qala naam, ana Uwais ibn Amir. Sasa Uwais ashangaa, Umar bin Khattab amiri almu'minin amuulizia, akamwambia wewe umetoka kutoka kabila maarufu ya Qarn, akajulikana kama Uwais ibn Amir ama Uwais al-Qarni, ndio mimi. Akamuuliza umetoka mji wa Qaran? Akasema naam. Umetoka kutoka kabila ya Murad? Akamwambia naam. Lakini haya yote umejuaje? Akamwambia ngoja na maswali mengine. Akamuuliza ulikuwa mgonjwa, ulikuwa na baras, kiri mnaita mbalange kama sijakosea, na ukapona ikabakia sehemu ndogo? Akasema naam. Na ulikuwa na mamako, ulikuwa ukimhudumia vizuri? Akasema naam. Akaambia kwa nini nakuuliza swali hizi zote? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitutabiria kwamba utafika mji wa Madina baada yake, akatuambia atawajieni mtu ajulikana kwa jina Uwais ibn Amir na kundi kutoka nchi ya Yaman, kutoka kabila ya Murad, kutoka mji wa Qaran, na alikuwa na maradhi ya mbalange, na Mwenyezi Mungu akamjalia akapona, ikabakia sehemu ndogo, na ana mama yuishi naye na ni mwema kwa huyo mamake. Huyo mtu dua zake Mwenyezi Mungu hazirudishi, yapokewa. Kisha akamwambia masahaba, masahaba zangu, mmoja wenu akimpata huyu Uwais ibn Qaran, basi amwambie amwombee dua, amwombee Allah msamehe, kwani dua zake Mwenyezi Mungu hupitisha moja kwa moja. Akashtuka Umar radhiallahu anhu akamwambia.